Wewe kujiuliza hata maswali, mapenzi gani? Ulikuwa blinded with this thing, bro. Ha?
Tafadhali. Msikize tu mtumishi, tafadhali.
Wewe pia nyamaza.
Nimenyamaza mtumishi, nimenyamaza.
Asikize mtumishi na wewe ndio umefanya hizi vitu zote.
Nimekubali makosa. Mimi hapa nimekubali.
Unafanyia kijana wenyewe hivi.
Mimi sikujua itafikia hapo. Unaona? Sikujua. Unaona kitu yenye mtu haja plan. Aya, mimi sikuplan mtumishi.
Vijana wa siku hizi. Nini haraka?
Ni maisha tu imetufikisha hapo.
Maisha gani hiyo? Maisha gani na kufikisha hapo?
Jamani.
Tamaa ya dakika 2, angalia sasa kenye imefanya mpaka huyu kijana anakaa confused hivi.
Aki nisaidie tu kumuongelesha. Ni hali imetupata. Tuone vile tutamenyana nayo.
Hali gani? Hali gani? We director, nataka uko focus na huyu kijana because sijui ni nini.
Aki tafadhali tu Frank. Tafadhali.
We take control your temper please.
Tafadhali.
Control your temper.
Tafadhali.
Tafadhali. Control your temper, we will find a way how to solve this.
Msikize mtumishi.
But wewe lazima control your temper. Hawezi niambia that mapenzi yenyu, mapenzi ya masaa matatu, alafu baadaye wewe unasema ti ulikuwa tu unajua naenda masomo. Masomo gani ufanye usiku pia wewe na ndugu yangu? And you are not just a kid, you are a grown up person. Huh? Unadanganywa live live na huyu na si hata rika yako. Huh? Na wewe mbona umefanyia huyu mtoto hivi? Ati mapenzi?
Ni kweli nilitafuta, hapana.
Mbona hukutafuta rika yako?
Yeye ndiye alipatikana, nilikutana na yeye akaniambia ananipenda.
Ati yenda
Unaona?
director sikia, ati yenda alipatikana.
Alafu Frank ako na mapenzi ya dhati, unaona? Nilikuwa nikiwa na yeye nilikuwa napata amani. Sasa mimi niliridhika na sikujua tutafikia hapa.
Mapenzi ya haya basi France, ndio umesikia ulikuwa na mapenzi.
Mapenzi imeniletea ukimwi.
Wewe wacha ukimwi wewe hapa.
Ah, wewe.
Ati mapenzi imekuleta ukimwi na wewe ndio umechukua.
Ai, nisamehe tafadhali tu, tafadhali usiniue.
Mapenzi ya kuleta ukimwi yenye wewe ndio umechukua.
Maisha bado inaweza ikaendelea tafadhali. Usiniue.
Maisha inaendelea wapi?
Tafadhali tu mtumishi.
Unataka kuniambia bado unapendana hapa?
Mimi naona tu tuendelea imeshatupata. Ni kitu imetupata watu wawili, tulipata watu wawili.
Hey!
Tafadhali Frank.
Haki ya Mungu, hawa watu pia kazi yao ni nini? Wewe unataka kuniambia bado mnataka kuendelea hii giza hii?
Sisi tumeshapata ukimwi sasa.
Endelee na nani? Nakumaliza wewe.
Ah, ah.
Wewe ngoja, hapana.
Tafadhali, tafadhali.
Wewe
Nakumaliza wewe.
Tafadhali usinimalize.
hapana. Hapana, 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 hapana.
Please, please, please. Please.
Sio hapa.
Hey.
Weka hiyo kitu. Director. Wewe umekaa mbali na unaona. Wewe simama hapa.
Tafadhali.
Mtumishi, mimi najua hawa wanakujanga liko mlango ile mlango yetu.
Sawa basi wewe sasa atapiga huyu kama tunaangalia.
Sasa mtumishi wako na ako na
Weka hiyo kitu kando. Director kuja hapa.
Nakumaliza wewe.
kisu.
Hapana.
Usinimalize.
Hata kuna kisu.
Ako na kisu.
Wewe
Nakumaliza wewe.
Unaona?
Usinimalize. Nakumaliza
Ah, tulia.
director simama hapo.
wewe.
Ah.
Simama hapo na yeye. Simama hapo na yeye.
Ah, wewe unataka.
Simama hapo na yeye. Kuja huku, kuja huku.
Hey.
Kuja. Wewe director usiende, unaenda wapi wewe?
Ah!
Unaenda wapi wewe director?
Mtumishi.
Simama na yeye hapo.
Nini inaendelea? It's like nafuatwa. Amenikuja tu kwa mlango sasa hivi. Na bahati sana. Collins.
Yes, director.
Collins.
Yes.
Hey. Hey.
Ni nini tena umechoka hivyo? Nani anakukimbiza wewe?
Ni wale wawili tena.
Ah.
Hey.
Hata umefanya vizuri kukuja. Kwanza hawa wawili ndio wakina nani hao?
Wale walikuwa wanatumwa na mama kibanda.
Ah. Wacha na hao watu. Hawezi fanya chochote sasa hivi nimekuja. Wacha kwanza tuweke imani na tuweke maombi. Nilikwambia chochote tunafanya tufanye na maombi. Ndugu yangu, tunaomba na tunafanya bidii. Unaona?
Hey.
Na ni nini nafanya? Hata umefanya vizuri kwanza kukuja. Director, unajua huyu mwanadada kweli?
Hapana, simjui. Mungu hata amekuja maombi muombe.
No.
Hey.
Kuna Kenya ananiambia hapa hivi za ajabu sana. Vitu za ajabu kabisa. Ha? We, umesema unaitwa aje? Hebu rudia tu saa hizi ndio hata uasikie.
Okay, nimekuambia naitwa Rachel.
Rachel.
Kama venye nimekuwa nikikuambia.
Yes.
Sasa leo kenye kimenileta hapa kitu cha ajabu sana.
Ndio.
Kuna huyu rafiki yangu nimemuona hapa kwa channel yenu na nimemfuata kwa sababu anahatarisha maisha yangu kabisa.
Yes. Yes.
Sina amani. Nasikia mtu hana amani. Sina amani. Nimekuja unisaidie mtumishi.
Sasa Rachel, ni nani haswa? We, ni nani ama ni hao vijana wenye unasema katikati ni kijana ama ni mzee ama sielewi.
Ni kijana, ni kijana tu hapa.
Juu tumekuwa na watu wengi sana.
Ni kijana kadogo tu hivi.
Kijana.
Katanashati vizuri sana.
Sidhani kama ni huyo mwenye anifuata.
Ah. Sasa okay, ni nini mnafuatanishiana na mtu mwenye tushe?
Huyu kijana anahatarisha maisha yangu. Tumekuwa marafiki, lakini kwa sasa hadi penye tunaishi hatuishi na amani. Anashinda amenibebea kisu, anataka kuhamu maisha yangu. So sina amani. Venye mnaona ni hivi.
Rachel, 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 Rachel kidogo. Unajua the only place yenye ungefaa uende ya kwanza ni police station.
Sasa umekuja hapa hivi na unajua vizuri sisi si mapolisi.
Haya, hapana.
Eh.
Nimejua hata polisi najua wapo, lakini nimekuja kwako manake nimemwona mkiwa na yeye hapa mara nyingi. Sasa najua you are the first person mwenye anaweza pata usaidizi kwake.
Ni sawa, lakini sasa sisi hatuna bunduki. Bunduki yangu ni holy water na hii Biblia.
Huenda maneno yako yatanisaidia mtumishi, maneno yako tu.
Ndio.
Unajua kuna vitu tunasuluhisha kwa maneno.
Okay.
Ah, mtumishi.
Huyu ni nani? Wewe ndio nani huyo?
Huyu ndo huyu alikuwa ananifuata wale wa kibanda.
Huyu ndiye anakufuata.
Wewe ulikuwa ulipe deni wewe.
Wewe ngoja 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 ngoja.
Nini baya?
Deni ya nini?
Ni huyu.
Wewe kuja hapa.
Wewe.
Deni ya nini?
Deni ya mama mboga. Huyu jamaa alikuwa lipe.
Deni ya mama mboga ndio sasa kusema. Si nilikwambia nitalipa. Hukuambia nitalipa hiyo pesa.
Au kusema kitu.
Nilimwambia.
Ngapi?
Ongoja wewe, deni ya mama mboga kwani mimi siwezi lipa?
Si ulipe.
Mnatayarisha maisha ya mwenye ndugu yangu kwa nini?
Nataka mlipe, nataka mlipe hiyo deni.
Eh? Yaani mpaka mnaleta kelele penye nafanyia mahuduma. Eh?
Na unafanya nini hapa? Unadu nini hapa wewe?
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Ni nini?
Ah, nimekuja kutafuta msaada.
Ni nini wewe unajulia?
Unadu nini hapa?
Tafadhali, tafadhali.
Wewe ngoja, ngoja.
Nimekuja kutafuta msaada mimi.
Unadu
Unadu nini? What do you mean unadu nini? Wewe unajua huyu?
Huyu msichana sinamjua huyu.
Unamjulia wapi?
Huyu sinamjua huyu.
Rachel.
Yes.
Wewe unajua huyu?
Huyu ndio mwenye naongelea mtumishi.
Kwa hiyo hata huyu alikuwa ananifuata ni huyu ndio.
Yaani hadi wewe umekuja vita hapa hivi, kumbe umekuja na nia zenyu.
Huyu ndio mwenye naongelea.
Ni nini inafanyika hapa hivi?
Huyu msichana ameniharibia maisha.
Mjua director, mimi niko hapa maombi. Ni nini inafanyika hapa?
Hmm? Mimi hata sielewi.
Ni nini inafanyika? Wewe unajulia huyu wapi huyu?
Huyu msichana ameniharibia maisha huyu.
Ah, hapana.
We, ni huyu ndio mwenye unaongelelea sai sai sai.
Eh, ni huyu ndio mwenye naongelea.
Eh, na sasa mbona hujaenda police station wewe? Huyu atakumaliza wewe.
Huyu msichana
Nimeaminia kwa
Ah, wewe tulia.
Wewe ngoja wewe.
Tulia. Ah.
tafadhali, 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 tafadhali.
Unataka kufanya nini wewe? Wewe ni mwanamke wewe.
Tusifikie hapo, tusifikie hapo, tusifikie hapo.
Unataka kupiga mwanamke?
huyu msichana amenifanyia nini huyu?
Tafadhali, tafadhali.
Amekufanyia nini wewe?
Huyu msichana Jackie amenifanyia, nikampea kila kitu, nimemfanyisha
Nini?
Ay, please, please, tafadhali.
kila kitu.
Ongoja, umemfanyia nini? Si uongee sasa saa hizi.
Huyu msichana nilimpenda na roho yangu yote huyu.
Ulimpenda na roho yako yote.
Nilimpenda na roho yangu yote huyu, nilimfanyia kila kitu. Kila kitu. Leo nikakuja kugundua
Najua.
Ni sawa, ni sawa.
Najua, najua, najua ulinipenda, najua.
Ah, hapana, ongoja, ongoja.
Najua.
Ongoja. Ni nini? Si uongee sawa, mlipendana ni nini?
huyu msichana nilimfanyia kila kitu.
Eh.
Nikakuja kugundua huyu msichana amenipatia ukimwi. Kila siku
Ay, Aki, usichome hivyo, usichome Aki. Ni kitu
We ngoja.
Tena.
tunaongelelea.
Wacha nikuulize.
kila siku naumia.
Huyu ni mpenzi wako, ni bwana yako ama ni nani?
Huyu ni mpenzi wangu.
Sielewi. Huyu ni mpenzi wako?
Eh, tumependana kwa muda, ni mpenzi wangu huyu.
Mpenzi wako? So si bwana yako?
Ah, si bwanangu.
Umeoleka?
Ya, nimeoleka, lakini huyu ni mpenzi wangu, tunapendana.
Hey, Jesus. Mbona sasa mna corrupt maisha hivi? Lini mwanamke akaoleka na wanaume wawili?
Ah, ah, ni hali tu ya mapenzi mtumishi.
Hali ya mapenzi gani?
Unajua unaweza ukapenda mtu, unaweza ukapenda mtu.
Mali ya mapenzi gani?
Sasa nilimpenda Aki.
Tulia, nini aswa sasa nini imefanyika wewe?
Aki.
Ni nini sasa inafanya mpaka unakasirika?
Nilipenda sana, nilipenda sana.
Wewe ulipenda mtu ameoleka bwana.
Nilikuwa tunajua tunapendana, ni mapenzi.
Ah, Aki tafadhali.
Mapenzi gani unapenda mtu ameoleka pia na wewe?
Ni mapenzi. Huyu msichana jenu, sijaipata mapenzi mengine kama ya huyu msichana.
Wa, imeisha. Najua mtumishi, tulipendana na yeye.
Haki nilipenda huyu msichana,
Tumependana. Hii yenye anaongelea hata mimi
Unajua nilikuwa na
nilipenda huyu msichana haki.
sijajua, ni kitu hata pia mimi imenipata.
kitu gani hiyo wenye usemi pia wewe unajua? Kwa hivyo ulikuwa unajua unafanyia kijana wenyewe hivi madhambi.
Anasema tulipendana lakini sikujua niko na ukimwi.
Hukujua una ukimwi.
Eh, imenipata tu hata mimi penye nilikuwa kulikuwa kumeumana. Sasa mimi nikatafuta hata pahali naweza nikatuliza kichwa.
Eh.
Ndio naye dunia ikanipa yeye. Naye ni kweli tumependana.
Sasa wewe na wewe na wewe eh?
Hey.
Unaenda aje unapandana na mwanamke bibi ya mtu?
Ni mapenzi mtumishi.
Mapenzi ndio nini sasa? Mapenzi kama
Huyu msichana sijaipenda msichana mwingine hivi.
eh.
Venye ananipenda haki.
Sasa kama ni mapenzi, mapenzi gani kaenda mpaka unapenda bibi yawe? Si ungemchukua wakati bado hajaoleka?
Nilikuwa najua lakini
Huu huoni hata kwanza rika kwanza anakaa mtu mkubwa kushida.
mapenzi itambui vitu kama hizo.
Eh, mapenzi tambui.
Mapenzi itambui vitu kama hizo.
Alafu sasa hizi ni nini inafanyika sasa kama mapenzi tambui?
Sasa sahii mwili yangu imedhoofika, kila siku ni kwa daktari.
Yaani kwa hiyo pia ulikuwa unanifuata fuata na ulikuwa na ukimwi.
Huyu
Ah, hapana,
Ah.
Wewe lipa
anaongoa
hapana, hapana, hapana.
deni kwanza wewe.
wewe nilikwambia kama tumekuja hapa tu solve hii maneno, kama ni vita mnataka tupeleke police station.
Usiende huko. Tusifike kwa polisi mtumishi. Nina imani kwako utanisaidia.
Lakini nitakusaidia aje wewe pia na wewe umeoleka na unaenda na vijana wadogo kama hawa?
Kwenye nilikuwa kulikuwa kumeumana. Mume wangu hakuwa ananipa amani, anatembea nje, anatembea. Sasa mimi nikajua hata pia mimi nikitafuta mtu, huenda nikatuliza akili.
Lini moto na moto yakazima moto? Huh?
Ah, nilijua nitatuliza akili. Kwani wewe hujaisikia hiyo msemo? Dawa ya moto ni moto.
Hiyo ni msemo ya dunia.
Hapana, nilitafuta tu, mtumishi, nielewe tu, nielewe tu.
Dawa ya moto ni moto, sitaunguza nyumba yote.
Nitafuta njia ya kujitu.
Sasa okay, bwana wako alikuwa anatembea nje. Sasa na wewe umetembea nje.
Eh.
Sasa ni nini umefanyia huyu?
Aki sikujua tutafikia hapo.
Ndio maisha.
Ha?
Sikujua nitafikia hapo.
Ni nani katikati yenu amepeana nani amepeana ukimwi?
Huyu amenipea ukimwi. Sikuwa na ukimwi before nimjue.
Mimi aki sikujua mume wangu ametembea karibu na ukimwi, sikujua.
Wewe pia wewe uko sure tu ni
Jamani Frank, unajua tu tulipendana.
Ni huyu, huyu ndo msichana nishaipenda kwa maisha yangu.
huyu peke yake ulikuwa unaenda naye?
Sikujua
Huyu peke yake.
Huyu peke yake.
tutafikia hapo. Hii maisha sikujua itafikisha sisi hapo.
Huyu.
Sasa mmekuja he he he, he. Director, wewe umetoana na huyu kijana wapi?
Eh? Huyu alikuwa ananifuata mtumishi, nilikuwa nafunga mlango na nasikia ndio huyu mtu ananifikia.
Eh.
Nikaponyoka.
Sasa tutawasaidiaje hawa watu? Eh?
Advice tu. Mtumishi nakuaminia, a piece of advice itatusaidia.
Umesema ngoja Frank, ngoja.
Manake yangu huyu mtu ananibebea hadi kisu.
Umesema unaitwa Frank ya?
Sina.
Hey.
Rachel, when ni Rachel?
Mimi ni Rachel.
Rachel, please. Huh? Let me think, let me think, let me think. Eh?
Mtumishi, tumefika pale pabaya. Hadi kisu nabebewa kwa nyumba, sina amani. Kisu ina sasa ikifika mahali mtu anabeba kisu, huwezi jua mtu anafikiria nini.
Ndakumaliza wewe, ndakumaliza wewe. Robot.
Okay.
Tafadhali tu mtumishi.
Ni sawa, ni sawa. Let me think, let me think kidogo.
Hey.
Sasa na wewe hata director, hebu nishikie hii miwa.
Sasa mtumishi
Nilikuwa nakula miwa na eh,
alikuwa anakula miwa.
Hey, mtumishi yake.
chunga hawa watu nishikie hii miwa tafadhali.
Yaani sasa niulizaje, huyu alijua kuna ukimwi ilibidi asambaze.
Hapana, hapana, sikujua hivyo. Msinisemee vibaya hivyo haki.
We na wewe ukimwi umetoa wapi kama si kwa bwanako?
Ukimwi, mimi najua ni bwanangu ni kwenda amekuwa ameleta juu, manake bwanangu alikuwa na wasichana wengi. Anatembea huku pale, tunapata hadi kwa simu bwanangu wenye anatembea nao.
So inamaanisha unaenda na bwanako tena unakuja unaenda na kijana innocent kama huyu.
Mimi nilitafuta mtu wa kutuliza akili, manake nyumba yangu ilikuwa moto wa kukaliki. Nilitafuta at least palipa kutuliza akili. Wakati nilikutana na Frank, sikujua tutafikia hapo. Juu hata na yeye alinipenda, nikapata niko na amani. Unaona? Hii amani nilikuwa napata kwake. Sasa ni bahati mbaya. Unaona? Kuna vitu unatembeanga nayo unapatana tu nayo. Ni bahati mbaya. Sijajua, tafadhali Frank, sijajua. Sijajua please.
Umeniharibia maisha wewe.
Aki tafadhali tu.
Frank, sasa tutafanya aje? Wewe itabidi tu sasa accept the fact. Huh? Itabidi sasa accept the fact.
Tafadhali, tafadhali.
Sasa wewe unaweza kubaliaje kwenda na mwanamke bwana ya bibi ya mtu mwenye unajua ameoleka? Eh?
Mimi napenda msichana sana.
Tafadhali.
Hata kama umependa huyu msichana unaweza penda bibi. Wewe unafanya nini wewe?
Ah ah. Ni nini?
Kai, kai, mtumishi nisaidie.
Wewe wacha wewe wewe.
Tulia.
Kwanza niache wewe.
Wewe wacha hizo. Unazidi kuja kufanya hizo vitu hapa wewe. Sasa unataka kupiga mwanamke na mawe, wewe ni wazimu nini?
Wewe umeniharibia maisha huyu.
Tafadhali, tafadhali Frank, tafadhali.
Amekuharibia maisha mpaka unaokota mawe unataka kupigana nayo hapa.
Mimi namaliza mimi.
Tafadhali. Haki usinimalize, tafadhali.
Hakuna, sitakubali hapa.
Tumishi pia wewe, chunge sana.
Hey, please. Please.
Sikiza ndugu yangu, kwa heshima yenye nakupatia kama kijana mdogo, hauwezi kuja mahali penye nafanyia maombi kuja kubebana mawe unataka kupiga mtu.
Hey.
Unataka kupiga mtu, wewe una nguvu gani hapa hivi? Eh?
Tafadhali Frank.
Ati umekasirika unataka kupiga hadi mwanamke na mawe?
Tafadhali.
Eh?
Sikiza tu kenye mtumishi anasema. Tafadhali, tafadhali.
Hii mapenzi yenye mlikuwa mko nayo, mbona haikuanza na mawe? Mbona haikuanza na mawe?
Tangu lini msichana amepigwa na mawe?
Mbona ili hii mapenzi?
Aki, nihurumie, nihurumie.
Wewe lipa deni wewe kwanza wewe.
Ngoja, achana huo kijana, wacha niongeleshe mimi hapa.
Nihurumie.
Unaona? Niongeleshe mimi hapa. Hii mapenzi ikianza ilianza na mawe?
Kwanza
Mbona inataka kuisha na mawe?
ameniletea
Kwa sababu mlianza vitu za giza. Wewe unajua huyu ni bibi ya mtu, wewe pia unajua huyu ni kijana na unajua umeoleka.
Ni makosa mtumishi, ni makosa mtumishi, makosa hupata watu.
Mlikuwa mna expect kufanya nini hapa? Makosa upata watu na mbona mnatafuta hizo makosa? Hii si ya kupata. Wewe director, hii ni makosa ya kupata mtu kweli wewe?
Hey, tafadhali tu, tafadhali
Ah, hapana.
Hizi makosa yenye mtu amejitafutia.
mtumishi.
Amejitakia wenyewe.
Usinikatie kauli hivyo tafadhali mtumishi, nisaidie.
Ha? Usaidiwe aje?
Nisaidie, ataniua. Ona tu venye amefika, venye amepanda, hasira yake imepanda, atanimaliza.
Ni sawa, lakini nakuuliza kijana wewe na wewe.
Hey.
Eh? Mbona wewe ulienda na bibi ya mtu na unajua tu vizuri ati mapenzi?
Niambia wameachana, wako na hana amani kwa maisha yake.
Alikuambia wameachana.
Niambia wameachana, hana maisha, hana amani kwa ndoa.
Na sasa wameachana, na usiku wakati anatoka kwa hiyo nyumba yako akirudi anaenda wapi? Alikuwa anaenda kwa ocha.
Niko najua naenda kusoma, si ni mwanafunzi.
Ulikuwa unajua anaenda kusoma usiku, usiku watu wanaenda kusoma usiku.
Yeye ni mwanafunzi. Online classes.
Online classes. Enye sasa tu kila anakuja tu mchana kwako saa 8 hivi hadi saa 10, lakini ikifika jioni anarudi kwa mashule. Shule gani ufanywa hivyo kila siku? Wewe kujiuliza hata maswali, mapenzi gani? Ulikuwa blinded with this thing, bro. Ha?
Tafadhali. Msikize tu mtumishi, tafadhali.
Wewe pia nyamaza.
Nimenyamaza mtumishi, nimenyamaza.
Asikize mtumishi, na wewe ndio umefanya hizi vitu zote.
Nimekubali makosa. Mimi hapa nimekubali.
Unafanyia kijana wenyewe hivi.
Mimi sikujua itafikia hapo. Unaona? Sikujua. Unaona kitu yenye mtu haja plan. Aya, mimi sikuplan mtumishi.
Vijana wa siku hizi. Nini haraka?
Ni maisha tu limetufikisha hapo.
Maisha gani hiyo? Maisha gani na kufikisha hapo?
Jamani.
Tamaa ya dakika 2, angalia sasa kenye imefanya mpaka huyu kijana anakaa confused hivi.
Haki, nisaidie tu kumuongelesha. Ni hali imetupata. Tuone vile tutamenyana naye.
Hali gani? Hali gani?
We director, nataka uko focus na huyu kijana because sijui ni nini.
Aki tafadhali tu Frank. Tafadhali.
We take control your temper please.
Tafadhali.
Control your temper.
Tafadhali.
Tafadhali. Control your temper, we will find a way how to solve this.
Msikize mtumishi.
But wewe lazima control your temper. Hawezi niambia that mapenzi yenyu, mapenzi ya masaa matatu, alafu baadaye wewe unasema ti ulikuwa tu unajua naenda masomo. Masomo gani ufanye usiku pia wewe na ndugu yangu? And you are not just a kid, you are a grown up person. Huh? Unadanganywa live live na huyu na si hata rika yako. Huh? Na wewe mbona umefanyia huyu mtoto hivi?
Ah, ah.
Ati mapenzi?
Ni kweli nilitafuta, hapana.
Mbona hukutafuta rika yako?
Yeye ndiye alipatikana, nilikutana na yeye akaniambia ananipenda.
Ati yenda
Unaona?
director sikia, ati yenda alipatikana.
Alafu Frank ako na mapenzi ya dhati, unaona? Nilikuwa nikiwa na yeye nilikuwa napata amani. Sasa mimi niliridhika na sikujua tutafikia hapa.
Mapenzi ya haya basi Frank, ndio wewe umesikia ulikuwa na mapenzi.
Mapenzi imeniletea ukimwi.
Wewe wacha wewe ah.
Ah, wewe.
Ati mapenzi imekuletea ukimwi na wewe ndio umechukua.
Ai, nisamehe tafadhali tu, tafadhali usiniue.
Mapenzi ya kuletea ukimwi yenye wewe ndio umechukua.
Maisha bado inaweza ikaendelea, tafadhali.
What?
Usiniue.
Maisha inaendelea wapi?
Tafadhali tu mtumishi.
Unataka kuniambia bado unapendana hapa?
Mi naona tu tuendelea imeshatupata. Ni kitu imetupata watu wawili, tulipata watu wawili.
Hey!
Tafadhali Frank.
Haki ya Mungu, hawa watu pia kazi yao ni nzuri.
Ai,
Wewe unataka kuniambia bado mnataka kuendelea hii giza hii?
sasa tumeshapata ukimwi sasa.
Endelee na nani? Nakumaliza wewe.
Ah, ah.
Wewe ngoja,
Nakumaliza wewe.
Tafadhali, tafadhali.
hapana. Wewe
Nakumaliza wewe.
Tafadhali usinimalize.
hapana. Hapana, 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 hapana.
Please, please, please. Please.
Sio hapa.
Hey,
Weka hiyo kitu. Director. Wewe umekaa mbali na unaona. Wewe simama hapa.
tafadhali.
Mtumishi, mimi najua hawa wanakujenga liko mlango ile mlango yetu.
Sawa basi wewe sasa atapiga huyu kama tunaangalia.
Sasa mtumishi wako na hakuna
Weka hiyo kitu kando. Director kuja hapa.
Nakumaliza wewe.
kisu.
Hapana.
Usinimalize.
Nakumaliza.
Hati yako na kisu.
Hakuna kisu.
Wewe
Nakumaliza wewe.
Unaona?
Usinimalize.
Nakumaliza
Ah, tulia.
director simama hapo.
wewe.
Ah.
Simama hapo na yeye. Simama hapo na yeye.
Ah, wewe unataka.
Simama hapo na yeye. Kuja huku, kuja huku.
Hey.
Kuja. Wewe director usiende, unaenda wapi wewe?
Ah!
Unaenda wapi wewe director?
Mtumishi.
Simama na yeye hapo.